William Ruto, unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani? Wewe kondoo ambaye hata una meno ya mbele, meno ya mbele yote ni ya fake. Unaweza tisha nani wewe? Unatisha nani hapa Kenya bwana Ruto? Unatisha nani bwana? Ukijaribu kuchoma watu kwa kanisa, hakuna ICC, ni hapa ndani ya cell, hapa Kamiti. Hapa hapa Kamiti, hapa Kamiti. Tutaweka wewe hapa Kamiti. Tumeelewana hapo? Kila mwaka ya uchaguzi ana vitisho. Mara anatisha hii community. Last election sisi watu wa Migori na huko Nyanza aliita sisi militia. Mnakumbuka? Ati militia ingine hapa tutadili na hawa. Nani militia hapa Kenya? Kuna watu wageni hapa Kenya? Si kila mtu ako haki yake hapa Kenya. Sasa hapana tisha wakati ya kuchoma watu kwa kanisa imeisha. Safari utashindwa peupe na ukicheza ulete nyokonyoko Kamiti.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya hii video ya Junet Mohamed kuweza kumuingisha taabani japo ni ya kitambo. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Kuna video ambayo imeonekana kuweza kutrend japo ni ya kitambo ya Junet Mohamed akiweza kuongea maneno machafu kuhusu rais. Sikiza hii video.
Ukijaribu kuchoma watu kwa kanisa, hakuna ICC, ni hapa ndani ya cell, hapa Kamiti. Hapa hapa Kamiti, hapa Kamiti. Tutaweka wewe hapa Kamiti. Tumeelewana hapo? Kila mwaka ya uchaguzi ana vitisho. Mara anatisha hii community. Last election sisi watu wa Migori na huko Nyanza aliita sisi militia. Mnakumbuka? Ati militia ingine hapa tutadili na hawa. Nani militia hapa Kenya? Kuna watu wageni hapa Kenya? Si kila mtu ako haki yake hapa Kenya. Sasa hapana tisha wakati ya kuchoma watu kwa kanisa imeisha. Safari utashindwa peupe na ukicheza ulete nyokonyoko Kamiti mara moja. Tena sio baba atakuweka Kamiti, watu kama sisi ndio tutaweka wewe kwa Kamiti. Hapana cheza na sisi wewe. Unatisha nani bana? Unatisha nani? Unatisha nani? William Ruto, unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani? Wewe kondoo ambaye hata una meno ya mbele, meno ya mbele yote ni ya fake. Unaweza tisha nani wewe? Unatisha nani hapa Kenya bwana Ruto? Unatisha nani bwana?
Ukikumbuka vizuri ni wakati siasa imenoga haswa humu nchini Kenya na mambo ya utekaji nyara ikionekana kuweza kunoga, ambapo Rais Ruto aliweza kuongea hivi jana akiwa upande wa Homa Bay na kuweza kusema utekaji nyara basi ataweza kushughulikia. Ila hii video ni video ambayo imeonekana kuweza kuuliza Wakenya wengi wakionekana kuweza kuuliza zaidi na zaidi. Hii video ambayo ya Junet Mohamed ni video ambayo basi inafaa ichukuliwe zaidi kwa maana zaidi, maana ni video ambayo inamtusi Rais Ruto na ni video ambayo pia inachangia tu unyanyasaji wa majina ya Rais Ruto. Ni video ambayo ukisikiza wewe mwenyewe si video ya kupendeza. Ndio maneno aliweza kuyasema Rais Ruto.
Nawauliza watu wa Homa Bay, ile kuunganisha Kenya ambayo tumefanya mimi na baba na sasa Uhuru Kenyatta ameungana pamoja na sisi, mnakubali tuendelee ama tusiendelee? Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, sisi wote tunataka kutembea pamoja. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana?
Amesema atakuja hapa mlimani mwaka ujao. Alikuwa anasema ngoja kidogo kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda? Sasa alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja. So wewe kuja na usikae, si ndio?
Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we. Muko na maswali, hamuna maswali? Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu nikuibie siri maswali tatu nne, ujitayarishe hii wakati ya Christmas. Ujitayarishe ukuje uambie hii watu ya mlima, rais, watu ya mlima walikupenda bure. Walikupenda tu. Wakakuamini. Wakaambiwa na Uhuru Kenyatta, wewe hapana mtu mzuri, wakasema hapana, wewe ni mzuri. Kweli ama uongo? Wakatoka wakakupigia kura. Wewe ukija uambie kwa nini uliwasaliti na kuwachukia na kuwatesa. Ukimaliza hiyo, rais, uambie hawa watu walikupenda ya mlima na Kenya ingine, wakikwambia Kenya haiendi mzuri, mbona unatukana hao, unawaambia hao wako na pepo? Si ndiye alisema? So ukuje ujibu kwa nini wewe watu walikupenda, watu walikuchagua, watu walikuombea, mbona unawatukana? Kwa nini wakikwambia chanjo uwaeleze ni ya nini hii ya ng'ombe, unawatukana unasema they are stupid? Kwa nini? Ukija hapa uambie hii watu, hao wahubiri ya kanisa walikuombea, wakakuunga mkono, wakaambia washirika wakuunge mkono, mbona unatukana hao unasema hawajasoma? Na ni wale wale tu ulikuwa unakuta hao siku ya Jumapili. Ukuje uambie hii watu ya mlima, kwa nini unatumana pombe iko na sumu iue watoto wao, na walikuchagua, walikupenda? Rais, maswali yako ni zaidi ya 100, lakini hiyo 5 6 wewe ujitayarishe na usikae, ukuje. Si akuje? Na usiogope hasira. Hasira haiwezi pungua, inaendelea kufanya nini? Kwa sababu hata pahali umeharibu zaidi ni kutukana watu, kusema wako na mapepo. Hao ni washirika, hawana maneno, mbona unatukana hawa? Wewe umeenda pale Baringo umenunua mbuzi ya kwenda Christmas zaidi ya milioni 60. Saa ile mnanunua mambuzi pale Nairobi, unabomolea watu wakati ya Christmas. Watu maskini unabomolea hawa pale Nyamavila, hawana kitu ya kukula Christmas, watakaa nje, wewe unanunua mambuzi ya kwenda Christmas. Na hii ni watu walikupenda, walikuchagua. Hiyo ndio maneno utakuja kung'ang'ana nayo hapa. Projects za Rais Uhuru Kenyatta hakuna hata moja umemaliza. Barabara zimesimama, maji imesimama, stima.